Bakari Malima Jembe Ulaya, umeshuhudia mchezo. Kitu gani kimeifanya Biashara imepoteza?
Mimi kwangu nadhani Biashara waliingia na plani A, hawakuingia na plani B. Ndio kitu kikubwa kilichowagharimu. Manake ujue unapoingia kucheza na hao wakubwa inatakiwa kwanza uingie kwa tahadhari ya hali ya juu. Sasa Biashara wameingia na plani A, baada ya kupigwa zile goli tatu za haraka haraka wakashindwa kutafuta plani B ya kuwadhibiti Simba yani. Lakini nadhani baada ya afu ya kwanza kuisha kurudi afu ya pili, nadhani mwalimu kuna kitu alienda kuwaelekeza wachezaji wa Biashara wakajaribu kukifuatiliza, ndio kidogo matokeo yakabaki vile vile ya goli tatu pamoja na Simba kukosa ile penalti yani.
Biashara walikuwa wanaonekana kama wana spidi kubwa sana walipoanza, lakini kimetokea nini? Matokeo yake ni kwamba Simba wameweza kuwafunga kwa kushtukiza ama kwa goli nyingi kwa haraka namna ile.
Kitu kikubwa ujue walichoharibu Biashara, nadhani ujue wameingia kwanza kwa pressure. Ujue unapoingia kucheza na Simba au Yanga inatakiwa kwanza uingie kwa kuiheshimu timu na kwa tahadhari ya hali ya juu. Sasa wao walikuwa wanataka kupiga counter za haraka haraka. Wakati katika zile dakika 15 mpaka 20 walikuwa wanatakiwa kwanza wacheze kwa tahadhari angalau kuizuia Simba, na baada ya hapo kadri muda unavyokwenda ndio labda waanze kufunguka. Sasa wameingia wao moja kwa moja wakataka kufunguka. Sasa unapokutana na timu ambayo inauchezea mpira ukitaka kufunguka moja kwa moja wanakuadhibu. Ndio kilichotokea ni katika hizo goli tatu wamefungwa, yani goli za haraka haraka sana yani. Lakini kama wangeingia kwa tahadhari ya hali ya juu kwa kutaka kwanza kuzuia, alafu baadaye wakishaanza kuisoma Simba jinsi wanavyocheza, baadaye ndio wangeanza kufunguka haraka nani taratibu yani. Lakini wao wameingia moja kwa moja kwa kutaka kufunguka. Sasa plani B baada ya kupigwa goli tatu zile wakashindwa kutafuta plani B wafanyeje yani. Ndio maana game ikawa imeelemea upande mmoja yani.
Watu wengi wamesema Simba imepoteza makali. Wewe unaonaje?
Mimi ujue kwa wapenzi wa mpira kila mtu anakuwa anazungumza lake. Ukija ukaangalia sasa hii kitu ambacho nadhani kilichokuwa kinawagharimu Simba ilikuwa ni fatiki. Wachezaji wengi ujue walikuwa wamecheza mfululizo kwa muda mrefu, walikuwa wamechoka, lakini sasa hivi naweza nikasema wameanza kurudi katika hali yao ya kawaida. Tunaweza tukatolea labda mfano kama Yanga. Yanga ujue ya sasa hivi inavyocheza inacheza mpira ambao ukija kaangalia ni wa kuvutia, na kuna vijana wa damu changa wana uwezo wa kwenda na kurudi, tofautisha na timu nyingine ambazo kidogo wanakuwa na wachezaji wengi wenye umri angalau wenye umri uliokwenda yani. Ndio kitu ambacho unaweza ukatofautisha hizi timu kubwa mbili yani.
Hizi mechi za kimataifa ndo zimechangia Simba kurudisha makali.
Hapana, maana ukija kaangalia Simba hizi katika hizi gemu mbili za kimataifa hii zaidi walioharibu hii ilikuwa ni lazima wamerudi sasa katika ligi wafanye vizuri ili angalau sasa warudi katika hali yao ya kawaida. Sasa kama hii game ya Biashara nadhani ilikuwa mwalimu matarajio yake makubwa ni timu lazima ishinde, alafu warudi katika hali yao ya kawaida ili kuanza kufukuzana na Yanga Afrika ambaye yuko pale juu pale.
Simba wanaweza kuiondoa Yanga pale kileleni?
Kwa sasa yeye ujue ubingwa bado ni mbio za marathon, lakini sasa hivi naweza nikasema kuiondoa Yanga pale kileleni ni ngumu sana. Ukija kaangalia Yanga wanacheza mpira sasa hivi wa kuvutia. Wanacheza ambao mpira popote pale wanaweza wakapata matokeo. Sasa hata kama unapotaka kumfukuza kumtoa kileleni pale inatakiwa ufanye kazi ya ziada haswa. Yanga ya msimu huu ujue ni tofauti na Yanga ya misimu miwili mitatu iliyokwisha. Yanga ya msimu huu inacheza mpira ambao muda wowote inakupa matokeo ya ushindi yani.
Yanga inaweza kushindana kimataifa?
Kwa Yanga ya msimu huu mimi na uhakika kabisa kama hakutatokea majeruhi hapa na pale na wakiendelea na wachezaji hawa hawa, na uhakika kabisa itakapopata nafasi ya kwenda kimataifa kuna uwezekano mkubwa sana wakafanya vizuri. Maana ni timu ambayo ukija kaangalia imeshapata muunganiko, ina wachezaji bora, ina wachezaji iko kwenye, yani ilifanya usajili mzuri wa vijana na wachezaji wazoefu. Na uhakika kabisa yani mpaka ligi itakapokwisha, endapo atapata nafasi Hii timu itafanya vizuri sana kimataifa. Mimi hilo kwangu alinipi mashaka kabisa kwa Yanga African.
Wewe umecheza mpira muda mrefu, hebu tuambie kwa sasa unaona ni nafasi ambayo umecheza wewe ya ulinzi, ni beki gani saizi kwenye ligi hii unafikiri ndio beki bora zaidi?
Kwa sasa hivi naweza nikasema mabeki wapo wengi ambao naona kwa sasa hivi wameimprove sana. Lakini naweza nikasema kwa sasa hivi Mwamnyeto, baada ya kuja Aucho na Bangala, Mwamnyeto ameimprove sana yani. Mwamnyeto huyu ni tofauti na Mwamnyeto yule aliyokuwa Coastal Union. Kwa sasa hivi ameimprove sana baada ya kuwa na wachezaji bora kama Bangala na Aucho. Sasa hivi Mwamnyeto ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, anatulia na anajiamini yani. Ni kitu ambacho yani kwangu mimi naweza nikasema kwa sasa hivi ndio beki bora yani kwa mabeki wetu wa Tanzania hapa.
Na mshambuliaji bora kwako ni yupi? Wewe umekuwa ni mlinzi wa muda mrefu na umefanya vizuri.
Washambuliaji ni wengi wanaojitahidi, lakini mimi kwa sasa hivi naweza nikasema Leliant Lusajo wa Namungo ni kijana ambaye sasa hivi ananivutia yani. Maanake ukija kaangalia na bahati nzuri ujue mimi nilipokuwa Namungo yule kijana ni mchezaji ambaye ana kiu ya maendeleo. Sasa na ukija ukaangalia kwa msimu huu kadi anapopata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza anaitendea haki ile nani namba yake yani, na bahati nzuri mpaka sasa hivi ndio mchezaji anaoongoza kwa magoli. Sasa naweza nikasema kwa washambuliaji wa Kitanzania Lusajo mimi kwangu yani ndio best striker ambaye ananivutia yani.
Vipi kuhusu Mayele? Anazungumzwa sana kuliko Lusajo.
Mayele, ukija ukaangalia Mayele amekuja Tanzania kufanya kazi yani. Yani katika wachezaji wa kigeni waliokuja kufanya kazi hapa Tanzania, naweza nikasema Mayele anaifanya kazi yake barabara yani. Ni striker ambaye unaona kabisa huyu hata wazawa kuna kitu wanatakiwa pale wakipate kutoka kwake yani. Kwa Mayele yani mimi naweza nikasema katika sajili nzuri zilizofanywa na uongozi wa Yanga, kwa Mayele naweza nikasema ni usajili ambao yani umezaa yani matunda yani.
Ukiangalia Simba wakati unacheza, kama ungecheza leo, unafikiri ni mchezaji gani angekusumbua Simba?
Kwa wachezaji wa Simba mimi naweza nikasema unajua kwa wachezaji kwa striker ile sasa hivi ya Simba naweza nikasema yani mimi hata kwa huu uzee wangu sasa hivi. Unajua striker ya Simba kwa sasa hivi kwa miaka miwili mitatu iliyokwisha walikuwa na mwendo, lakini kwa sasa hivi unajua striker ya Simba kukabika ni rahisi sana, maanake ni wachezaji ambao muda mrefu wanakuwa wamesimama. Sasa unajua unapokutana na striker ambaye muda mrefu anakuwa amesimama, sio striker mwenye mwendo, kukabika inakuwa ni rahisi zaidi yani. Lakini kama ingekuwa na ungeniuliza hili swali miaka miwili mitatu, naweza nikasema yani kwa striker kama Kagere, Boko, wakina Mugalu hawa, kuwakaba ilikuwa ni shughuli haswa yani. Lakini ujue kadi muda unavyokwenda mwili na wenyewe yani akili inataka mwili hautaki yani. Naweza nikasema yani kwa sasa hivi si striker wanaotisha sana, lakini katika miaka miwili mitatu walikuwa ni striker ambao wanatisha yani.
Umemwona Peter Banda, unamzungumziaje?
Peter Banda ni kijana bado mdogo, alafu ana mwendo, naweza nikamfananisha kama na wakina Dilunga hawa. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa yani kuna kitu wazao wanatakiwa wakiige kwake. Ni mchezaji mwenye spidi, ana uwezo yani wa kuisaidia timu yake yani. Lakini nadhani bado inatakiwa apewe muda zaidi wa kufanya yani kitu kikubwa zaidi yani, tofauti na sasa hivi anavyojitahidi yani.
Vipi kuhusu Chama?
Chama nadhani yani Chama kwa ligi yetu ya Tanzania nadhani bado ataendelea yani kuonekana mchezaji bora yani. Ni mchezaji ambaye anaijua ligi yetu, alipata nafasi ya kwenda nje, amerudi hapa, bado amerudi katika ubora wake. Nadhani Chama yani bado ni mchezaji bora ambapo yani kwa wachezaji wetu wa kizawa wanatakiwa kwa zaidi kwa hawa vijana na wanatakiwa kuna kitu wakipate kutoka kwake na wapige hatua zaidi ya kwenda mbele ya safari huko.
Ukipewa Chama unaweza kumtoa nani Yanga ili acheze?
Chama kwa sasa hivi kwa kweli kwa timu ya Yanga ilivyo ni ngumu sana yani kama ni mchezaji mzuri, lakini sasa hivi huwezi ukasema labda Aucho umweke nje Chama acheze, au labda Bangala umweke nje, labda kama namna gani unatengeneza mfumo wako, Chama labda atokee pembeni, lakini kwa hapa katikati nadhani Yanga wamejitosheleza yani.
Asante.
Kazi njema.
Mzee wa Mikito Nunu.